Sasa huyo mtu alivyokuwa Konde Gang alikuwa na influence gani? Alivyotoka Konde Gang amepunguza nini? Kwanza ndo watu wametoa mahiti sasa hizi ndo yameshika manambari moja huko duniani. Sijui unaelewa, watu ndo wameshinda na matuzo kabisa. Wengine wanaweza kuta walikuwa kama ni makupe, walikuwa pale kama machawa fulani hivi ambao walikuwa pale kwa ajili ya kurudisha nyuma. Unajua kwamba anazidiwa hata ukimweka, kuna yule conductor yetu yule conductor wa daladala Joti, ndio fana Joti yuko TV sasa hivi na EFM. Yule ukimweka hapa sasa hizi na H.Baba watu watamkimbilia yule. Maiki zote zitaelekezwa kwa yule chali. Kwa sababu ataonekana na content na ataongea content kuliko H.Baba. So huoni kama hiyo ni fedha? Influence yako imeshuka kiasi hicho afu bado unaendelea kuropoka ropoka tu hapa chape cha lololo. Nini? Kaa tulia, kama umejiwekeza, umejenga, fungua biashara zako, simamia, endelea na mambo yako. Mziki umekushinda, jifungie chumbani, endelea na mambo yako, fanya biashara nyingine.
Siku moja iliyopita nilikuletea mahojiano hapa na tulijadili kwa upana sana namna ambavyo machawa wamekuwa na mchango hasi ama chanya katika kukuza na kuendeleza muziki wetu wa Bongo Flava. Kila mmoja amekuwa akitoa maoni yake na ni mara nyingi sana ukitaja machawa basi kwenye upande wa muziki wanaotajwa zaidi ni watatu: Baba Levo, H.Baba pamoja na Mwijaku. Sasa tulikuwa na teacher hapa na tulimuuliza kuhusu H.Baba. Nadhani wewe kama ni moja kati ya wadau na mwanafamilia halisi wa Hatua TV, basi interview hiyo uliitizama. Alizungumza teacher kwa uwazi sana, lakini pia kwa weledi mkubwa na alichambua kwa namna yake. Ila siwezi kupinga kwamba alimchana vibaya mno H.Baba. So comment zilikuwa nyingi na ni moja kati ya video ambayo naweza nikasema watazamaji wangu wameitizama kwa muda mrefu sana, kwa sababu nadhani namna ambavyo teacher alipangilia maneno yake, lakini pia namna ambavyo aliaddress ile issue ya H.Baba alifunguka kwa namna yake. Na kama ulipitwa na kile ambacho alikizungumza teacher, basi rudi katika video za nyuma utaona namna ambavyo teacher amemnyea H.Baba. Iko karibu kabisa hapo, ni siku moja tu iliyopita nilikuwa nimepandisha hiyo video, lakini mwisho wa hii video pia nitakukumbusha baadhi ya hints ama baadhi ya vidokezo ambavyo teacher alivizungumza ama alivipeleka kwa H.Baba. Sasa leo H.Baba na yeye bwana ameamua asikae kimya mara baada ya kuona Konde Music Worldwide wengi, kwa maana ya Konde Gang FC kama anavyowaita bwana Harmonize mwenyewe, lakini pia na baadhi ya wadau wengine wa muziki ambao hawako Konde Gang wala hawako WCB, kumchana H.Baba kwamba kwa namna ambavyo amekuwa na heshima aliyoitengeneza kwa muda mrefu katika game hii na namna ambavyo wasanii wengi wanamchukulia, hakupaswa kuwa na uchawa wa namna hii ama hakupaswa kuwa ni mtu wa kuzungumza haya maneno ambayo amekuwa akiyazungumza mara kwa mara katika mitandao ya kijamii, kwa sababu heshima yake ni kubwa na wengi wanamchukulia kama brother. Sasa na yeye ameamua wachane vile vile na amewajibu. Sasa unamfahamu mimi bwana, sipendi sana kumsemea mtu wala sipendi kumhukumu mtu bila kusikia yeye amesema nini. Kupitia ukurasa wake wa Instagram aliposti video inayomuonyesha akiwa ndani ya gari H.Baba mwenyewe, na alikuwa anazungumza maneno yake kama kawaida, intro yake naomba niiseme hapa, H.Baba. Anyway, huyo ni H.Baba alizungumza hivyo, lakini kwenye caption alichokiandika alisema hivi: ukiona sijamjibu mtu hujue ni chakula cha masela, na chakula cha masela kinaheshimika. Ni wengi wanatumwa juu yangu, nguvu ni kubwa inatumika, H.Baba apotee. Niwaambie hii kampeni hii nitokea wimbo wa Mpenzi Bubu, lakini kwa uwezo wa Allah nipo mpaka leo. Wanabadilika wengine, huwezi kuwazania kabisa, wanahisi mikwaju yangu wataiweza. Mimi kinachoniweka ni roho nzuri tu. Ningekuwa na roho mbaya nisingekuwepo. Kaa mkao wa kula na kuja na wimbo mpya, video pia. Asanteni, hili goma litawashangaza wengi. Huo ni ujumbe wa H.Baba. Narudia kwa haraka haraka. Amesema ukiona sija kujibu ujue ni chakula cha masela, na chakula cha masela kinaheshimika na wengi. Kinaheshimika. Ni wengi wanatumwa juu yangu, nguvu ni kubwa inatumika, H.Baba apotee. Niwaambie tu hii ni kampeni hii nitokea wimbo wa Mpenzi Bubu, lakini kwa uwezo wa Allah nipo mpaka leo. Wanabadilika wengine, huwezi kuwazania kabisa. Wanahisi mikwaju yangu wataiweza. Mimi kinachoniweka ni roho nzuri tu.
Ningekuwa na roho mbaya nisingekuwepo. Kamkao na kuja na wimbo mpya, video pia. Asanteni, hili goma litawashangaza wengi. Hiyo ni kauli ya H.BABA na imekuja siku moja tu mara baada ya kufanya mahojiano na TEACHER na kuzungumza kwa urefu zaidi juu ya mwenendo wa ndugu yetu, kaka yetu, brother H.BABA, namna ambavyo anafanya kwenye namna ambavyo anaendesha maisha yake kwenye muziki. Nakumbuka kwenye moja ya interview ambayo aliulizwa Alikiba kwamba H.BABA amesema anatarajia kutoa ngoma na wewe hivi karibuni. Alikiba alisema nyie mnamfahamu H.BABA na yeye ni njia yake ya kupeleka mambo yake. Anasema hilo sasa inabidi aulizwe H.BABA zaidi kwa sababu kila mmoja ana mipango yake na ana namna ambavyo anaendesha mambo yake. Alijibu kwa hekima sana na wala hakutaka kumuonyeshea dharau wala hakutaka kumfanyia ufedhuri kwa sababu anaamini ni msanii mkongwe mwenzie ambaye kwa namna moja ama nyingine wote wanatakiwa kupewa heshima wanayostahili. Alikiba alifanya hivyo, lakini H.BABA bado akaendelea na mambo mengine kadha wa kadha. Sasa kwenye huu ujumbe kuna vitu karibia vitatu alivyovizungumza hapa. Kwanza ni tusi kwa wale wote wanaomchana ama wanaomzungumzia vibaya. Na hapa nadhani hii inaweza ikaenda moja kwa moja kwa Konde Gang FC kwa sababu hawa ndio watu ambao kwa namna moja ama nyingine wanaonyesha direct kabisa hawafurahishwi ama hawapendezwi na kile ambacho H.BABA amekuwa akikifanya. Lakini si hilo tu. Baada ya hilo tusi ambalo anasema ni chakula cha masera, tunafahamu, tusitake niende kwenye into detail sana juu ya kauli hiyo kwamba ina maana anaamini kwamba hao bwana anaweza kawa ni michicha miba kama alivyozungumza yeye. Lakini haikuishia hapo, bado akaenda mbele zaidi kwamba hii vita kwamba kuna watu wengi wanapangwa ili kuja kumdondosha, ili kuja kumshusha, ili kuja kumwangamiza, ili kuja kumpoteza H.BABA. Sasa anasema hiyo vita ya yeye kumwangamiza haijaanza leo. Wengi wamekuja lakini wakashindwa, na vita hiyo haikuanza hivi karibuni wala haikuanza jana, ilianza tangu alipoachia Mpenzi Bubu. Ikumbukwe moja kati ya nyimbo ambazo zimemtambulisha H.BABA, zilifanya jamii ya Bongo Flava na industry kwa ujumla ifahamu kwamba kuna mtu anaitwa H.BABA, basi ilikuwa ni Mpenzi Bubu. Mpenzi Bubu ni moja kati ya track ambazo zimekuwa na historia kubwa mno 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 katika maisha ya muziki wa H.BABA, lakini pia katika maisha na historia ya muziki wa Bongo Flava. Ilikuwa ni moja hit song ambazo zilifanya vizuri sana kwa kipindi hicho, lakini pia ilimtangaza kupita kawaida na ni sehemu ambayo H.BABA alionyesha uwezo wake mkubwa zaidi wa kunengua kasi mtoto wa Mwanza bana, kama mtoto fulani wa Pwani aliyarudi vibaya mno. Hakuna kizazi cha miaka 2000 na kuja huku juu ambacho kitaelewa namna ambavyo H.BABA alikuwa mkubwa miaka 2000 na, ila ukiangalia wale ambao kidogo wana umri wa miaka kuanzia 28, 30, 30 na kurudi nyuma hapa, wanaweza kawa wanaelewa zaidi ninapozungumzia Mpenzi Bubu, nazungumzia massive hit ya namna gani. Hii ilisikika Tanzania kote na Afrika Mashariki na Kati. Ni nyimbo ambayo ilifanya vizuri sana kipindi hicho. Kuna wasanii kina Mr Nice wanafanya poa na vitu kadha wa kadha. So anasema vita ya kumdondosha yeye, kumuondoa kwenye chak, kumuondoa kwenye ramani bwana H.BABA haijaanza leo, ilianza muda mrefu na walifanya watu wengi sana. Na mwisho wa siku kingine alichokisema ni kwamba atawashangaza hasa ninyi mashabiki, lakini pia na wadau wa Konde Music Worldwide na wale ambao wamekuwa wakimsema vibaya bwana H.BABA, kwa sababu anasema anatarajia kuja na nyimbo mpya ambayo hii ataiachia direct pamoja na video. Hivyo itakuwa ni nyimbo ambayo kwa namna moja ama nyingine kwake yeye anasema itawashangaza watu wengi sana. Kwa nini nimewataja sana Konde Music Worldwide na baadhi ya wadau wengine wa muziki ambao wamekuwa wakimkosoa H.BABA? Ni kutokana na mfumo wa maisha ambao yeye mwenyewe amekuwa akiuendesha kwa sasa H.BABA. Kwa mfano juzi alizungumza kwamba yeye ndiye ambaye aliandika nyimbo ya Mocco Genius pamoja na Marioo inaitwa Minawe Remix. Kwa alisema yeye ni mtu ambaye aliandika hiyo ngoma, ni kitu ambacho kilizua mjadala mkubwa sana. Watu wengi wakasema, na ndio maana ulisema pia Altitude ya Harmonize ilikuwa ni ya kwako, sasa unafanya watu wengine washindwe kukuamini na washindwe kuelewa H.BABA ni mtu wa namna gani. Kiuhalisia TEACHER alizungumza kiundani sana. In case ulipitwa kidogo na kile alichokizungumza TEACHER, hebu msikie hapa alivyomalizia. Usisahau kusubscribe na kutana on notification. Hatua TV iko nawe sambamba popote ulipo. Instagram na Facebook page yetu ni Hatua TV. Hatua TV with you Everywhere. Huyo hapa teacher.
Sasa huyo mtu alivyokuwa Konde Gang alikuwa na influence gani?
Pia
Alivyotoka Konde Gang amepunguza nini? Kwanza ndo watu wametoa mahiti sasa hizi ndo yameshika manambari moja huko duniani. Sijui unaelewa, watu ndo wameshinda na matuzo kabisa. Wengine wanaweza kuta walikuwa kama ni makupe, walikuwa pale kama machawa fulani hivi ambao walikuwa pale kwa ajili ya kurudisha nyuma kimuziki. Sasa hizi ni rahisi Diamond kuwekeza hela kwa Baba Levo kwa sababu anaamini inaweza ikarudi kwa kuropoka.
Na haogopi
Na influence yake kwenye midomo ya watu haikauki. Kwa sababu sasa hizi, hebu niambie nyie waandishi wa habari, mmeitwa kwenye interview, H.BABA, Baba Levo, mtaenda kwa nani?
kubwa. Hao Baba Levo ana ushawishi saizi.
Kwa nini? Kwa nini msiende kwenye H.BABA? Kwani H.BABA hayupo? Si msanii mkubwa? Si chawa yule? Haya, tuondoe Baba Levo. Kuna Mwijaku, kuna H.BABA. Kuna interview inahitajika, mtaenda kwa nani?
Kwa DC Mwijaku
Kwa nini DC Mwijaku na sio H.BABA?
kuna content.
Swali langu la mwisho. Kuna Mr. Mwanya pale au kuna Stan Bakora, kuna H.BABA. Interview mtaenda kwa nani?
Teacher, acha kunigombanisha na
Sikugombanishi, ila nakwambia uhalisia. Ujue kwamba anazidiwa hata ukimweka. Kuna yule conductor yetu, yule conductor wa daladala Joti, anaenda kufanya na Joti yuko TV sasa hivi na EFM.
yule mwamba yule ndugu yenu yule.
Yule ukimweka hapa sasa hizi na H.BABA watu watamkimbilia yule. Maiki zote zitaelekezwa kwa yule chali. Kwa sababu ataonekana na content na ataongea content kuliko H.BABA. So huoni kama hiyo ni fedha? Influence yako imeshuka kiasi hicho afu bado unaendelea kurupuka rupuka tu hapa chape cha lololo. Nini? Kaa tulia, kama umejiwekeza, umejenga, fungua biashara zako, simamia, endelea na mambo yako. Mziki umekushinda, jifungie chumbani, endelea na mambo yako, fanya biashara nyingine.